Uamuzi huo wa jaji wa mahakama ya juu Ngenye Macharia angalau umempa Askofu Wanjiru tabasamu ya muda baada ya kupoteza uchaguzi wa mchujo wa ugavana wa chama cha Jubilee kaunti ya Nairobi. Mahakama ya juu imemwachilia Wanjiru kwa dhamana ya shilingi 100,000 ikitupilia mbali uamuzi wa awali wa hakimu mkuu Francis Andayi wa kumzuilia askofu huyo korokoroni kwa siku 5 na dhamana ya shilingi 500,000 baada ya kukana mashtaka yaliyokuwa yakimkabili. Mahakama hiyo ilikuwa imeamuru kiongozi huyo azuiliwe hadi Jumanne wiki ijayo kwa misingi kuwa angehujumu ushahidi ambao hawajaandikisha mashahidi mahakamani.
I find that the interests of justice will be well served if the court provisionally denies bond for a period that the court finds that will be sufficient for the prosecution to complete the investigations by tracing those witnesses and record their statements, the witnesses who are unavailable, who are said to be unavailable at this time.
Uamuzi uliomlazimu Askofu Wanjiru kuelekea katika mahakama ya juu kuwasilisha pingamizi kupitia kwa wakili wake Kennedy Ochieng. Kiongozi huyo wa kidini alijipata mashakani baada ya kutuhumiwa kuvamia kituo cha kupigia kura cha City Park wakati uchaguzi wa mchujo wa chama cha Jubilee ulipokuwa ukiendelea, kisa kilichopelekea azuiliwe katika kituo cha polisi cha Parklands kabla ya kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya uharibifu wa mali na kupanga kutatiza kuzuia shughuli ya uteuzi wa Jubilee. Ben Kirui, Nipashe Wikendi.